Neno lako tena ni asanti kwa sababu wewe ni Mungu. Tena ni asanti kwa sababu bila wewe hakuna kitu tutapata bila msaada wako. Mfalme, twakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu wa mianga mikubwa. Tukuabudu kwa sababu wewe ni Mungu, na takuabudu kwa sababu majina yetu yote, ukubwa wetu wote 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 utaondoka, lakini neno lako linasema vizuri kwamba wewe utabaki na wewe utainuliwa na wewe utainuliwa baada ya generation ya maguka zetu, mababu zetu waliyeenda miaka mingi, uliinuliwa. Baada ya wazazi wetu bado unainuliwa, baada ya sisi bado unainuliwa, na baada ya watoto wetu na watoto watoto wetu bado utainuliwa. Katika generation yote utakuwa unainuliwa milele na kupewa heshima milele. Bwana Yesu uliye juu, Bwana Yesu unenaye, Mungu unayezungumza na mioyo zetu na mawazo zetu na akili zetu, tunakuabudu ndani yetu, tunakupa heshima Bwana, tunakuinua Jehova, tunainua hiyo jina lako, tunainua hiyo jina ambapo hiyo jina yote imeshinda majina zote, hiyo jina kuu kuliko majina yote, hiyo jina inakaa milele, hiyo jina ya kuinuliwa milele. Bwana, twakupa heshima tunaposoma neno lako Mfalme, ambao iko na uzima ndani, ambao iko na uhai ndani, ambao hiyo jina lako, hiyo neno lako, hakuna kitu haina. Bwana ukatukumbuka. Sifa za kurudia kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba kuamini. Tunasoma kitabu cha Ayubu 12, Ayubu 22 verse number 21. Ayubu 22 verse number 21.
Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Kitabu
Ayubu 22.
Kitabu cha Ayubu 22 verse 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokukujia.
Maandiko inasema vizuri, asante. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakaye kukujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakaye kukujia. Wow. Kuna kitu nataka hapa tuelewane. Ati mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakaye kukujia. Eh? Tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakaye kukujia. Neno powerful, neno iko na uwezo, neno iko na mamlaka. Utakapojua Bwana sana, ndivyo utapata amani. Wewe ambapo hauna amani, unakosa amani kwa sababu hujajua Mungu zaidi. Ndoa yako inakosa amani sababu hujajua Mungu zaidi. Kazi yako inakosa amani kwa sababu hujatafuta uso wa Mungu. Maandiko inasema vizuri, mjue Mungu zaidi ili uwe na amani, ili uwe na amani na ukapata mema. Mambo mawili, mambo matatu. Kitu ya kwanza ni ujue Mungu zaidi ili upate amani. Au baada ya kupata amani, ujue Mungu zaidi upate amani. Umjue zaidi upate amani. Alafu mema yake ikakukujia. Nimekuambia mambo matatu. Nimerudia, nimekuambia mambo matatu. Ujue Mungu sana upate amani. Wacha kutafuta amani kwa pombe, wacha kutafuta amani kwa wanawake, wacha kutafuta amani kwa waume, wacha kutafuta amani kwa chang'aa, wacha kutafuta.
Amani kwa uganga, jua Mungu sana ili ukapata amani. Kumbe unapojua Mungu, amani iko ndani ya Kristo Yesu. Amani haiko ndani ya gari na pesa, amani haiko ndani ya title, amani iko kwa Kristo Yesu. Maandiko hayo imenifurahisha sababu ya Ayubu alisema vizuri. Ayubu alipojua amani iko kwa Mungu, baada ya punda na farasi kuisha, watoto wakaisha, maandiko inasema ya kwamba Ayubu hakutirika Mungu, sababu alielewa na akafahamu amani haiko kwa farasi, amani haiko kwa ngamia, amani haiko kwa watoto, lakini kuna amani iko kwa Mungu, furaha iko kwa Mungu, amani iko kwa Mungu. Maandiko inasema vizuri, mjue Mungu sana ili upate amani, ili upate furaha, ili upate amani. Watu wamekosa amani, watu wamekosa furaha, watu wamekosa matunda mema. Ukijua Mungu sana utapata amani, ndivyo mema. Hiyo mstari ucheze nayo, ndivyo mema itakaye kukuchia. Jua kwamba unasumbuka kwa sababu hujui Mungu sana. Ayubu usione kana kwamba hakuwa anajua Mungu sana. Huyo mtumishi wa Mungu lazima alikuwa anajua Mungu zaidi. Ucheze na hiyo interview Ayubu alifanywa ya kwamba ng'ombe zikaisha, ngamia zikaisha, watoto wakaisha. Lakini Ayubu anasema mjue Mungu sana ili upate amani, ili upate amani. Point number 1, baada ya kujua Mungu sana, amani unaipata. Baada ya kumjua sana, amani unaipata. Na baada ya kumjua sana ukipata amani, mema inakukuchia. Na mema ya Mungu ikikuchia, inakukujia permanent generation au permanent generation. Inakukujia permanent generation. Si wewe peke yako. In fact, ukijua Mungu sana, mema ikakukujia, utaikula wewe na uzao wote wako wa tumbo lako. Ayubu alipojua Mungu sana, alikula mema yeye na uzao wa tumbo lake. Maandiko inasema vizuri, licha ya vitu za Ayubu kuisha, alipojua Mungu sana na hakuweza kutiriki Mungu, hakuweza kutiriki Mungu, hakuweza kunungunika. Maandiko inasema alilipwa double. Kama ng'ombe zilikuwa 200, alilipwa 400. Kama farasi zilikuwa 100, alilipwa 200, alilipwa double. Baada ya kujua Mungu sana, mema ilimkujia, alipata amani. Bibi yake alikosa amani kwa sababu alikuwa hajui Mungu sana, ndio maana alimwambia tu si huyu Mungu ukufe. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa na amani, maandiko inasema vizuri, sababu alikuwa anajua Mungu yake vizuri. Sijui kana kwamba wewe unaelewa Mungu yako vizuri, sijui kana kwamba unaelewa urefu wake, sijui kana kwamba unaelewa urefu wa Mungu yako, sijui kana kwamba Mungu yako analalaga, sijui kana kwamba Mungu yako anaongeaga, sijui kana kwamba Mungu yako aweza akaondoa ile mlima inakusumbua. Ukijua Mungu sana na tena zaidi, ile milima inayokusumbua, ile mauganga inayokusumbua, maroho ya usherati inayokusumbua itaweza kuondoka. Ayubu akatambua siri moja: ukijua Mungu sana, ukijua Mungu zaidi na ukamuelewa sana, ndivyo utapata amani, nayo mema ikakukujia. Utajua Mungu wa kujiconnect na madhabahu, utajua Mungu wa kwenda kanisani, utajua Mungu sana kwa kusoma Bible, utajua Mungu sana kwa kumsifu yeye, utajua Mungu sana kwa sababu ya kuwa itatesa se. Hautasukumwa Kwenda maombi, hautakuwa mkokoteni bapo ya kusukuma kwenda maombi, hautakuwa mkokoteni bapo ya kusukuma kwenda kanisa masaa inayofaa. Hiyo ndio kuanza kujua Mungu zaidi. Hautasukumwa kupanguza viti, hautasukumwa kuiba. Dhamiri yako itakwambia ya kwamba unahitajika kujua Mungu zaidi, unahitajika kujua Mungu zaidi. Wewe ndio ujue Mungu zaidi. Wacha kusukuma kazi ya Mungu, wacha kusukuma kutoa sadaka zako, wacha kusukuma kutoa 10%. Wewe mwenyewe jiambie ndani ya moyo wangu, nitafanyaje nijiconnect na madhabahu ili nikajua Mungu zaidi? Wacha kusukumwa. Mtu anayesukumwa aweze akajua Mungu sana. Mtu anayekosa kutii madhabahu aweze akajua Mungu sana. Mtu ambao hajaweza kutii madhabahu hawezi akajua Mungu sana. Lazima ukanyenyekea ili ukajua Mungu zaidi. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Mfalme wa rehema, umesema asubuhi ya leo tukujue sana ili mema itujie. Mtumishi wako Ayubu, kwa sababu alikujua zaidi, hata baada ya ng'ombe kuisha na vitu yake kuisha, maandiko inasema vizuri hakukudhihaki yeye Bwana, lakini kwa sababu alikujua sana ulimsaidia. Mfalme, tueleze ukujua zaidi, tueleze kujua jinsi utakavyo tufanye, tueleze kujua jinsi utakavyo tuishi, tueleze kuelewa wewe unataka aje juu ya maisha yetu, tueleze kuelewa ulituumba tufanye nini juu ya dunia hii Bwana, ni kwa ajili ya uwezo wako you are mighty. Baba, tukuabudu kwa sababu wewe ni Mungu, tunakupa heshima kwa sababu umeketi mbinguni. Jehova, tunakuabudu El Shaddai. Baba wa mbinguni, umesema asubuhi ya leo tukujue zaidi ili tupate amani wa maiti. Tukujua magonjwa yataondoka tupate amani. Tukujua magonjwa yataondoka tupate amani. Tukujua magonjwa yataondoka tupate amani. Baba, tueleze ukuelewa na kukufahamu katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Labda wazazi wetu hawakukujua zaidi Bwana, labda mababu wao kujua zaidi Yesu. Yehova, tusaidie kukuelewa, tupe ufahamu wa kukuelewa zaidi Jehova. Yehova, tunakuhitaji, you are mighty, tunakuhitaji. Tembelea naye nisikiza Bwana, ukaweza kumpea ufahamu wa kujua zaidi. Mtembelee Yehova, mtembelee you are mighty. Tembelea yote anayenisikiza Bwana, akiwa mbali, akiwa karibu, mpe ufahamu wa kujua zaidi. Asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante you are mighty, asante Jehova Nisi, asante Jehova Sama. Twakuabudu, twakupa heshima kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Jehova Shammah walinde, Mungu wa amani awabariki na watende mema. Ombi yangu ni mjue Mungu zaidi ili mema yakaweza kuwakujia. Asanteni, bye.